Nikushukuru sana meneja wetu wa machinjio hii ya Dodoma pamoja na timu yako, lakini washukuru watu wangu wa NEMC. Nimekuwa ziarani tokea juzi. Juzi nilikuwa katika viwanda vya Dar es Salaam nikiangalia swala zima la viwanda vya vyuma chakavu na jinsi gani tunalinda miundombinu yetu watu wasitumie katika chuma chakavu. Sasa leo nimekuja hapa kwenu kwa ajili ya kuangalia swala zima la kimazingira. Na kubwa zaidi, ninafahamu machinjio hii ina historia ndefu. Ilikuwa ni ya serikali, baadaye sasa hapa private sector ikaingia, lakini baadaye sasa hivi imerudi katika upande wa serikali. Lakini nafahamu machinjio hii ni miongoni mwa machinjio, ukienda nchi za Mashariki ya Kati wanatumia nyama kwa kiwango kikubwa kutoka machinjio hii. Kwa jambo kubwa ni kwamba kwangu mimi kama waziri ninafurahi kuona kwamba tuna kiwanda kama hichi sasa kinamilikiwa na serikali na kinafanya vizuri. Lakini kubwa zaidi swala zima la kimazingira. Najua watu wangu walikuja hapa kutoa maelekezo mbalimbali. Na leo hii nimekuja kujiridhisha yale maelekezo yaliyotolewa. Na kubwa zaidi utiririshaji wa maji haya. Nafahamu sasa hivi nimefanya marekebisho, haya maji mengine yanaingia katika mfumo wa DUWASA wa maji taka. Lakini kuna changamoto ya hayo maji ambayo mengine yanatiririka. Lakini kubwa zaidi maji haya yanatiririka yanaenda katika sehemu ambazo watu wanalima mboga mboga na bustani. Sasa hiyo ni changamoto. Na kubwa zaidi, kila kiwanda kokote kinapokaa lazima kiwe na mpango thabiti swala zima la kudhibiti maji taka. Na hii ni miongoni mwa maji taka. Sasa meneja hapo umezungumza tayari kulikuwa na kazi ambayo imefanya kupitia hazina kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnapata fedha 1.5 bilioni kuhakikisha kwamba mnatengeneza mfumo huo. Kikubwa zaidi maelekezo yangu mimi nikiwa msimamizi wa mazingira, jambo la kwanza, hakikisheni fanyeni swala la haraka. Ajenda ya kuwa na utaratibu maji hivi yanatiririka yanaenda katika maeneo ya watu ambao nao wanafanya uzalishaji mwingine, jambo hilo katika ofisi yangu sitoliruhusu. Lazima tulinde mazingira kwa sababu hawa watu wa huko huwezi jua. Hatuwezi tukahakikisha kama kuna watu wengine wanalima mazao na mwisho wa siku kwa sababu wanalima nyanya, wanalima mboga mboga, kunaweza kutokea madhara mengine ya kibinadamu. Kwa hiyo huku wakati tunafanya mambo mengine makubwa kiuchumi, lakini huku lazima tuwalinde binadamu wetu. Kwa hiyo kubwa zaidi meneja, kwa sababu mmesema tayari mna mpango na tayari hazina mmeshapewa commitment kwamba nitapewa 1.5 bilioni. Sasa 1.7 bilioni umesema. Sasa hakikisheni mlifanyie nani kwa haraka zaidi. Na kwa sababu mna waziri mpya ndugu yangu Mashimba, muelezeni waziri wenu kuhakikisha kwamba mharakishe haraka swala haya maji yaweze kutibiwa vizuri. Mimi imani yangu, kwa sababu machinjio hii ni miongoni mwa machinjio yetu tunaitegemea hapa Tanzania, iweze kufanya kazi katika mazingira rafiki zaidi. Nia yetu ni kwamba mazingira yakiwa rafiki, hata nyama yetu tukiexport katika nchi za nje, ukimwambia kwamba hata swala zima la utunzaji wa mazingira, nyama hii inazalishwa katika maeneo ambayo mazingira yametunzwa vizuri, hata mnunuaji mwingine soko manake linapanuka. Kwa hiyo kubwa zaidi, rekebisheni mazingira yenu, hasa hai changamoto ya maji yanayofaje yanayotiririka. Na imani yangu, meneja wetu wa kanda Dodoma, fuatilia jambo hili. Na ndani ya miezi 6, nikizungumza leo mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4. Ndani mpaka tunapofika mwezi wa 10, kwa vile mmesema mmeshaandaa mpango kabisa wa kuhakikisha haya maji mnayatibu, imani yetu tutapokuja hapa tena tukute tayari huo mpango mfaje umeshaanza kutekelezwa, aidha umekamilika ama uko katika process ya utekelezaji. Lakini sitegemei kabisa ninapokuja hapa baada ya miezi 6, nimetoa provision ya miezi 6 kwa makusudi kujua kwamba jinsi gani hiyo kazi inaweza kufanyika. Ndani ya miezi 6 nikija nikikuta story hii hii, nitakuwa mmeninyong'onyesha sana, na inawezekana nikatoa maelekezo mengine tofauti ya haya ninayozungumza leo hii. Kwa hiyo kubwa zaidi, hakikisheni kwamba swala la utiririshaji wa maji liende vizuri, lakini si kwa kiwanda chenu cha nyama pekee yenu. Hii ni kwa ajili ya viwanda vingine vyote ambao watu wana mitambo mbalimbali ambayo yale maji lazima yapitie katika mfumo wa usafishaji kabla hajafika katika kwa walaji. Lazima matumizi yale ya maji yaweze kuwekwa katika utaratibu unaohusika kwa ajili ya kutunza mazingira yetu. Kwa hili ni maelekezo yangu, nimetoa provision ya miezi 6. Nataka nitapokuja hapa nije kukuta kitu kingine tofauti. Na meneja wangu wa kanda, fuatilia jambo hili. Sawa? Hapa katikati kabla miezi 6 fuatilia. Ili mradi kujua kwamba je, maana wakati mwingine tuache story nyingi. Tunaweza tukaja hapa tukasema baada ya mambo yanakwenda, mambo yanakwenda. Hata mkikosa hiyo mpango mkubwa, nini mpango mdogo wa wakati mnaweza mkaufanya ili mradi haya maji yakifika kule kwa walaji yawe maji salama. Hata mtu akimwagilia mboga mboga, ile mboga mboga yake anamwagilia ikienda sokoni kule majengo kokote, iwe mboga nini salama. Naamini kuna mitambo mingine rafiki hata isiyokuwa ya gharama kubwa zaidi, mnaweza mkafanya hapa mkatreat vizuri haya maji. Huwa nimetembelea hichi kiwanja cha Future Karaf Limited ambacho kazi yake ni kukusanya takataka zote za plastiki. Ina maana kwamba mifuko ya viroba, Lakini chupa mbalimbali za plastiki, mabeseni, chochote kitu ambacho kimetengenezwa na plastiki. Kiwanda hichi nimefarijika sana kwa sababu leo ziara yangu ilikuwa ni swala zima la kukagua swala la kimazingira. Sasa kiwanda hichi zamani kilikuwa kinatengeneza mifuko ile laini ambayo ilipigwa marufuku. Sasa mwenye kiwanda sasa hivi amebadilisha utaratibu, sasa anachukua malighafi za plastiki lakini anatengeneza viroba vipya, lakini hali kadhalika anatengeneza swala zima nyuzi mbalimbali zikiwemo za watu wanaofanya mashamba ya zabibu, lakini hata swala zima la nguo sehemu za zipu. Kwa kweli kiwanda hichi ni miongoni mwa kiwanda muhimu sana katika taifa letu hili. Na nikiangalia kwa mfano kwa Dodoma, inawezekana wakazi wengi wa Dodoma hawajafahamu kiwanda hichi. Na kubwa zaidi sasa kimenipa uhakika kama waziri na uhusiano na mazingira kwamba swala la uchafu wote inahusiana na plastiki tutakuwa tumeondoa kabisa katika eneo letu la Dodoma. Lakini hata hivyo nimemwagiza mmiliki wa kiwanda, amesema ana mitambo pale imesimama, anataka kutengeneza mifuko mbadala, isipokuwa bado utaratibu kati ya NEMC na TBS kuweka sawasawa aweze kupewa ruksa hiyo. Nimemwelekeza huyu mmiliki aendane kukutana na wataalamu wangu wa NEMC hapa Dodoma, na pale pale katika ofisi ya NEMC kuna ofisi ya TBS, apeleke wampe viwango, ili mradi tunataka kuona sasa mifuko mbadala ambacho kiwanda hichi kinafanya kazi kubwa sana, sasa vile vile iweze kutengenezwa katika kiwanda cha hichi Dodoma. Tunafahamu maelekezo ya serikali kwamba yaliyotolewa ni kwamba leo ndiyo tarehe ya mwisho ya matumizi ya ile mifuko mingine iliyokatazwa. Sasa Watanzania niwaambie kwamba agizo letu liko pale pale, na NEMC wataendelea kufanya ufuatiliaji ile mifuko yote ambayo imekatazwa sasa haitakiwi itumike. Lakini kubwa zaidi nimpongeze sana mwenye kiwanda hichi. Kwa kweli nimefarijika kama nikiwa waziri mwenye dhamana inahusiana na swala la mazingira kwamba kiwanda hichi kinaniridhisha kwamba tukiwa na viwanda kama hivi maeneo mbalimbali, swala la usafi wa mazingira katika nchi yetu linaenda kuwa rafiki sana. Kwa kweli binafsi niseme nimefarijika sana na ziara yangu leo. Sura ya 20 ya mwaka 2004, na tumeshatoa maelekezo maalumu kuhusu vifungashio. Na leo hii ndiyo tarehe 8 mwezi wa 4. Ni siku ya mwisho ya zile bidhaa zote kwa wasafirishaji, kwa watengenezaji na watumiaji. Leo ndiyo siku ya mwisho. Sasa baada ya hapa, mtu yoyote akionekana anamiliki hivyo vifaa, mfano ana mifuko hiyo ya plastiki anauza, anatengeneza, manake atachukuliwa sheria. Na niwaombe watu wangu wa NEMC sasa katika kanda zote kuanzia kesho waanze kufanya kazi kuhakikisha kwamba wale wote ambao wameshindi kutii sheria na maelekezo ya serikali wanachukuliwa hatua mara moja. Imani yetu ni kwamba lazima tuiweke nchi yetu ikiwa salama, na jambo kubwa la kuweka salama ni kwamba kuhakikisha tunatokomeza mifuko isiyoruhusiwa ya plastiki. Sasa watu waweze kutumia mifuko mbadala, na niviarike viwanda mbalimbali viendelee kujenga katika maeneo yetu hii, wawekezaji mbalimbali waweze kujenga katika maeneo mbalimbali kwa ajili kuweka mifuko mbadala ambayo itakuwa rafiki ya kimazingira. Nashukuru sana. Kubwa zaidi, kuna mifuko maalum imeshatolewa maelekezo ambayo watu wengine utakuta masokoni ile mifuko kama wameweka mifuko wamebadilisha, mfano watu wanasema mifuko ya rambo imerudi katika staili nyingine tofauti. Sawa? Badala ya kusema ni vifungashio vile ambavyo vya karanga nini, sasa wamebadilisha, sasa wamechukua ile mifuko sasa inayotumika sasa kubebea bidhaa mbalimbali ambayo mikubwa kupeleka pale sokoni. Jambo hilo limekatazwa kabisa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni waombe Watanzania wote tutii sheria bila shuruti. Tulivyosema kwamba leo ndio tarehe 8, siku ya mwisho ya matumizi ya vile mifuko ya plastiki isiyoruhusiwa. Na hili agizo hili limetolewa serikali kwa muda mrefu kwa ajili ya watu kuwapa fursa kuweza kufanya mabadiliko na kuweza kuhakikisha kwamba wanatii utaratibu wa sheria. Sasa leo tumekuja kutembelea katika kiwanda hichi ambacho kinabadilisha malighafi za plastiki kuja katika malighafi nani kuja bidhaa zingine, ambacho nimewapongeza sana. Lakini kwa agizo letu la serikali kwamba leo ni tarehe 8, nimewaelekeza watu wetu wa NEMC kuanzia kesho waanze kufanya ufuatiliaji wa swala zima la mifuko hiyo yote ambayo itaonekana iko katika katazo. Lakini naomba nitoe ufafanuzi kwamba watu wengine wanajiuliza kwamba je, wale kina mama ntilie unani, kuna watu wadogo wadogo wanafunga karanga. Hapana, TBS imetoa specification ya vifuko vile vya kufunga karanga, hivyo havina matatizo. Wajasiriamali waendelee na kutengeneza uchumi wao katika vile vifuko vidogo vidogo kwa mujibu wa taratibu wa TBS imeshatoa maelekezo. Mifuko inayokatazwa ni ile ambayo kwa mujibu wa sheria imeeleza kwamba inani ambayo masokoni utakuta watu wanapakia bidhaa mbalimbali ambayo iko mikubwa, lakini mifuko ya plastiki ya design ile ya plastiki, lakini iko nje ya utaratibu wa TBS. Kwa hiyo hilo ni maelekezo yetu. Kwa vile Wataalamu wetu wa NEMC wataendelea kufanya ufuatiliaji wakiungana na watu wetu wa TBS, watahakikisha kwamba jambo hili linafuatiliwa, na mwisho wa siku niwaombe sana Watanzania twende kuzingatia sheria, kwa sababu kukiuka sheria ni jambo baya sana na mwishowe unaweza ukaingia hatiani katika eneo hilo. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania, kwa sababu jambo hili ni la muda mrefu, limetolewa elimu muda mrefu sana, limetolewa maelekezo muda mrefu sana. Kuanzia kesho naamini kwamba maelekezo ya serikali yataendelea kusimama katika swala zima la mifuko iliyokuwa na katazo isitumike katika maeneo yetu, especially vifungashio. Yeah. Kama zimesimama sawa, nitakukabidhi watu wangu wakupe specification ya aina ya mfuko, mifuko mbadala, ili mradi mashine hizi ziweze kufanya kazi na watu wapate ajira na tupate mifuko mingine nini mbadala.
Ehe, ndio. Ehe. Mhm. Ehe. Sawa. Ehe. Ehe. Sawa.
Tuko pamoja?
Sawa, sawa.
Nitakukabidhi watu wangu, nataka ufuatilie hiyo kazi chini ya meneja wetu wa mkoa.
Ah.
Tafuteni aina ya mifuko, huyu ndo meneja wa mkoa wa
Ah, meneja ah, ah.
NEMC mkoa. Kwa hiyo watakupa maelekezo aina ya mfuko mashine zako zifanye kazi. Kwa hiyo maana kiwanda chako kitakuwa kinatengeneza pole pipe, nimeziona, kitakuwa zinakusanya viroba hivi vyote vinavunja vunja, vinatengeneza viroba vipya, utafanya hilo.
Eh, ehe.
Utakuwa unatengeneza mifuko mingine nini mbadala. Kwa sababu mashine hizi zikifanya kazi vijana watapata ajira, lakini tutapata mifuko mbadala katika soko, sawa?
Mhm. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo hilo umesema mwanzo tatizo ulikuwa hujapewa maelekezo. Huyu ni mtu wangu wa NEMC.
Haya.
Ya, nataka wewe mwenyewe uende NEMC pale, utakutana na watu wa TBS, watakupa specification, kazi ianze mara moja.
Sawa. Eh. Sawa, sawa.
Sawa bwana?
Eh, sawa.
Utakuwa utengenezi mifuko ile ambayo imekatazwa, utatengeneza mifuko maalum ambayo sasa kama mashine yako inatengeneza hiyo inatengeneza ili mradi watu wapate mifuko. Sawa bwana?
Sawa, sawa, sawa.
Nakushukuru sana. Twende pale. Tumekusanya plastiki, tumekuja hapa, tumezirecycle, tumetengeneza kitu kingine. I say wewe ni mtu ambaye unatakiwa upewe nguvu sana. Hiki kiwanda chako
Sasa hii biashara hamna gumu sana sasa hivi.
wewe fanya promotion, tafuta watu sales managers watauza. Hili jambo ni muhimu sana kwetu.
Ana cheti cha mazingira tayari.
Na cheti cha mazingira anacho.
Yes.
Kwa hiyo yuko vizuri.
Yes.
I say
Hii mashine yote ikitumika.
ngoja tuende hapo nje nikaongea na watu basi.